Sisi kama serikali, wabunge hawa wamepitisha budget ya shilingi bilioni 21 pesa ya Kenya kuhakikisha ya kwamba mwananchi ataenda hospitali pale kwa dispensary, pale kwa health center, pale kwa level 4 sub county hospital, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tunaelewana? Na wale, nataka tuelewane watu wa Migori, na wale madaktari wasimamizi wa zahanati ama hospitali ama dispensary, wale wanalipishwa wananchi, tutawachukulia hatua za kisheria. It is illegal for anybody to demand money from citizens when they go and seek treatment. Sisi kama serikali, wabunge hawa wamepitisha budget ya shilingi bilioni 21 pesa ya Kenya kuhakikisha ya kwamba mwananchi ataenda hospitali pale kwa dispensary, pale kwa health center, pale kwa level 4 sub county hospital, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tunaelewana? Na wale, nataka tuelewane watu wa Migori, na wale madaktari wasimamizi wa zahanati ama hospitali ama dispensary, wale wanalipishwa wananchi, tutawachukulia hatua za kisheria. It is illegal for anybody to demand money from citizens when they go and seek treatment. Sisi kama serikali, wabunge hawa wamepitisha budget ya shilingi bilioni 21 pesa ya Kenya kuhakikisha ya kwamba mwananchi ataenda hospitali pale kwa dispensary, pale kwa health center, pale kwa level 4 sub county hospital, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tunaelewana? Na wale, nataka tuelewane watu wa Migori, na wale madaktari wasimamizi wa zahanati ama hospitali ama dispensary, wale wanalipishwa wananchi, tutawachukulia hatua za kisheria. It is illegal for anybody to demand money from citizens when they go and seek treatment. Sisi kama serikali, wabunge hawa wamepitisha budget ya shilingi bilioni 21 pesa ya Kenya kuhakikisha ya kwamba mwananchi ataenda hospitali pale kwa dispensary, pale kwa health center, pale kwa level 4 sub county hospital, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote.